Wa West TV.
Ebana, msimu wa 2022 2023 ulikuwa bora sana kwa baadhi ya vilabu nchini Tanzania, lakini kwa upande wa Simba haukuwa bora kwa sababu wao ni timu kubwa na walitarajia kupata mambo makubwa kama makombe, lakini mwisho wa siku wameondoka bila kuwa na makombe. Na niko hapa kwa ajili ya kukujuza ule usajili ambao klabu ya Simba Sports Club anakwenda kuufanya kwa ajili ya msimu mpya wa 2023 2024 baada ya kukosa mataji ya NBC Premier League, kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, lakini pia kuishia tu katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, huku wao klabu ya Simba wakiwa wameadhimia kufika katika hatua ya nusu finali au finali klabu bingwa barani Afrika. Hiyo imefanya klabu ya Simba kuingia mapema sana sokoni kwa ajili ya kuwasaka nyota mbalimbali ambao watakuwa wanaunda kikosi kwa ajili ya msimu mpya. Na nikukumbushe tu, kocha Robertinho ataendelea kuwepo sana ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Hiyo ni kutokana tu na alivyosajiliwa na klabu ya Simba kupewa malengo ya kurejesha NBC Premier League, kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, lakini pia kufika katika hatua ya nusu fainali au fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hajafanya vyote hivyo, lakini klabu ya Simba wameendelea kumwamini na kumwacha ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu wameona kuna kitu ndani ya Robertinho akiendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Na huu hapa ni usajili ambao klabu ya Simba Sports Club ina uhitaji sana msimu huu kwa ajili ya kuimarisha kikosi chake, huku ile ishu ya fagia fagia imeshaanza. Tumeona Augustine Okrah ameshaagana na klabu ya Simba Sports Club kwa makubaliano ya pande zote mbili, lakini pia kuna wachezaji ambao wapo katika blacklist kwa ajili ya kuachwa na klabu ya Simba Sports Club. Yupo Nelson Okwa, lakini pia Victor Kapan, ambao wote hao wapo katika klabu ya Ihefu, lakini pia bila kusahau kina Habibu Haji Kiombo, kina Gadiel Michael, bila kusahau Sawadogo. Unaambiwa taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ataendelea kupewa muda mpaka pre-season ili wamuone, je, ni yule ambaye walimtarajia au wanakwenda kuachana nao. Ukiachana wachezaji hawa ambao wanakwenda kuachwa na klabu ya Simba Sports Club, bana, klabu ya Simba Sports Club imeweza kutia timu katika klabu ya ASEC Mimosas pale nchini Ivory Coast, ambako huko wameweza kuwataka wachezaji wawili ambao ni tegemeo wa klabu hiyo ya ASEC Mimosas. Wamemtaka Winlo Coulibaly ambaye huyu ni beki kitasa mbavu zote mbili, yani kulia na kushoto anacheza, lakini pia bila kusahau beki wa katikati, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji. Winlo Coulibaly huyu rasmi tayari kashamalizana na klabu ya Simba, lakini yeye jukumu lake kubwa ambalo atakuja kulifanya ndani ya klabu ya Simba ni kuchukua nafasi ya Joshua Onyango ambaye yeye ameomba kuondoka ndani ya klabu ya Simba kuelekea kule nchini Kenya ambako anakwenda kumalizia soka lake katika klabu yake ya zamani ya Gor Mahia. Kwa hiyo Winlo Coulibaly deal done ndani ya klabu ya Simba Sports Club na anakwenda kuchukua nafasi ya Joash Onyango. Lakini pale pale ndani ya klabu ya ASEC Mimosas bana, unaambiwa klabu ya Simba ipo mbioni kumnyakua mmoja wa wachezaji tegemeo wa kikosi cha ASEC Mimosas ambaye ana umri wa miaka 27, Aubin Kramo ambaye yeye ni winga Teresa ambaye atakwenda kuchukua nafasi moja kwa moja ya Augustine Okrah ambaye wamemalizana na klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo huku unaona Aubin Kramo lakini pia Winlo Coulibaly wanaenda kuchukuliwa ndani ya klabu ya ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast. Lakini taarifa nyingine ni kumuhusu kipenzi cha wanasimba, huyu ni Jose Luis Miquissone, naye pia unaambiwa yupo katika rada za klabu ya Simba Sports Club kwa sababu aliondoka katika klabu ya Simba na kujiunga na National Al Ahly, na mkataba ambao walisaini ulikuwa umfikishe mpaka 2025, lakini maisha ya Jose Luis Miquissone ndani ya klabu ya Simba yamekuwa magumu sana. Kwa hiyo klabu hiyo iliweza kumtoa kwa mkopo kwenda mpaka katika nchi za Kiarabu, lakini huko pia ameshindwa kufanya vizuri. Lakini kwa sasa Miquissone hayupo kule katika klabu ya Ahly, yeye yupo katika Viunga vya Mozambiki huko nyumbani kwao, kwa sababu tu ameshindwa kuendana na kasi ya vilabu ambavyo Ahli wanampeleka. Kwa hiyo klabu ya Simba imetake as advantage kwenda kuwasiliana na Miquissone, lakini hiki kipenzi cha wanasimba unaambiwa, nimempata kumsikia moja ya shabiki wa klabu ya Simba nakwambia Miquissone hata aje ndani ya klabu ya Simba akae benchi tu, hata akifeli bado wanasimba wataendelea kumpenda, wataendelea kumpa maua yake kutokana na uwezo ambao wanaujua upo kwa Jose Luis Miquissone. Kwa hiyo hapa klabu ya Simba kumsajili Miquissone tena inawezekana ni vigumu, lakini wanaweza wakampata kujiunga na klabu ya Simba kwa ofa la dili la mkopo. Kwa hiyo Jose Luis Miquissone ishu yake na klabu ya Simba ndiyo ipo hivyo. Lakini pia klabu ya Simba kuna nyota wengine inawahitaji kutoka katika klabu ya Al Hilal kutoka pale nchini Sudan. Nyota wa kwanza ni Makabi Lilepo mwenye umri wa miaka 25 ambaye atakwenda pia naye kuchukua kama sio nafasi ya Augustine Okrah, kwa sababu tayari ameshaachana na klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia yupo kipa Issa Fofana mwenye umri wa miaka 19, huyu kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya Aishi Salum Manula. Kwa hiyo Fofana kwa ajili ya Aishi Salum Manula, lakini Makabi Lilepo mkongomani huyu kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Augustine Okrah, huku Al Hilali unaambiwa wako tayari kusikiliza ofa na kujadiliana na Simba kutokana na urafiki wa dhati uliopo kati ya klabu zote hizo mbili. Bwana, urafiki ambao umetengenezwa na Al Hilali pamoja na klabu ya Simba. Simba sasa wapo tayari wakae mezani waweze kumalizana wawili hawa kwamba je, wachezaji hawa wanaweza kutumikia klabu ya Simba kwa msimu ujao, kama inawezekana wakifikia makubaliano hasa ya kimaslahi, basi wachezaji hawa tutegemee kuona 2023 2024 msimu katika ligi ya NBC Premier League, huku klabu ya Simba ikiendelea kujiandaa kwa ajili ya michuano ya Africa Super Cup, bila kusahau mashindano mengine mengi ambayo itashiriki 2022 2025. Bana, hizo ndizo tetesi za soka, hizo ndizo tetesi za usajili kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia ni kudodosee hii kuhusu Peter Banda. Peter Banda naye bana akafuta picha zake zote katika ukurasa wake wa Instagram wa ambao wanautumia. Hii pia nayo wanaambiwa sio dalili nzuri kwa Peter Banda, huenda naye akahusishwa kuondoka mara tu baada ya Augustine Okrah. Lakini kikubwa ambacho kinamsumbua Peter Banda ni majeraha. Ni mmoja wa wachezaji wazuri sana, Wonder Kid, lakini majeraha yanamsumbua sana Peter Banda. Huyu naye bana tutakuja kukupa exclusive yake siku chache zijazo, lakini ni kwamba kitendo hicho watu wengi wamekitafsiri kwamba naye safari yake taratibu imeanza kuonekana ya kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kati ya wachezaji hawa ambao nimekutajia, nimekupa tetesi zao kujiunga na klabu ya Simba, unafikiri ni hadhi? Unafikiri ni daraja sawa la kucheza ndani ya klabu ya Simba? Kwa sababu tumeona kuna wachezaji ambao wanaonekana sio daraja la kucheza ndani ya klabu ya Simba, wakifika mwisho wa siku wanashindwa kufanya kile ambacho wana Simba wanataka kukifanya. Tuandikie maoni yako hapo chini, hawa wachezaji ambao Simba wamewataka, je, ni daraja sahihi kwa Simba au ni level sahihi kwa klabu ya Simba? Lakini pia usisahau kutuandikia maoni yako juu ya issue ya usajili. Unafikiri mchezaji gani ambaye angefaa zaidi kusajiliwa na klabu ya Simba Sports Club? Hii ni Wa West TV. Usisahau pia kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram na Twitter, tunatumia Wa West TV.